Kwa wao walio na haraka, vita sio kwa wao walio na nguvu, wala chakula sio kwa wenye hekima, utajiri sio kwao walio werevu, wala kibali sio kwa walo wasomi, bali kwao wote ni wakati unafika. Sijui kitu gani tena cha aina gani kitakachonitenga kisha na mwili wangu, lakini ninajua ipo siku na saa, dakika na sekunde zitatutenganisha. Wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, umikononi mwake yeye ameuweka. Usivunjike moyo, simlaumu Mungu, mwenzangu utambue ni wakati umefika. Hiyo sio kwa wao walio na haraka, vita sio kwa wao walio na nguvu, wala chakula sio kwa wenye hekima, utajiri sio kwao walio werevu, wala kibali sio kwa walo wasomi, bali kwao wote ni wakati unafika. Sasa hivi mwenzangu, nataka uelewe, wakati wako upo na umeshapangwa, sio kwa mbio zako wala hekima yako, bali ni kwa wakati utakapofika. Wakati wa mazuri, wakati wa mabaya, hakuna hata moja umeshayapangia. Mengi ulitamani, mengi uliyapata, mengine hujapata, ni kwa wakati wake. Hiyo sio kwa wao walio na haraka, vita sio kwa wao walio na nguvu, wala chakula sio kwa wenye hekima, utajiri sio kwao walio werevu, wala kibali sio kwa walo wasomi, bali kwao wote ni wakati unafika. Kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 9 na mstari wake 12. Soma na uelewe, wakati na majira zinatoka kwa Mungu, ameshazipanga. Kama vile samaki kwa nyavu za mvuvi, ama vile na ndege huingia kwa mtego, hivyo ndivyo ilivyo kwa wanadamu wote, wakati wa mabaya unavyowapata. Hiyo sio kwa wao walio na haraka, vita sio kwa wao walio na nguvu, wala chakula sio kwa wenye hekima, utajiri sio kwao walio werevu, wala kibali sio kwa walo wasomi, bali kwao wote ni wakati unafika. Ninachokwambia rafiki, usifadhaike moyoni, sababu majira na wakati si mikononi mwa Bwana. Haleluya! Tegemea Bwana, shughulika na Bwana, ndiye suluhisho ya maisha ya mwanadamu.